Hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baada ya moja kati ya wajumbe wa sekretariati ya chama hicho Ali Mohamed Kibao ambaye alifariki dunia baada ya kupokea kichapo na kumwagiwa tindikali na watekaji ambao walikuwa wamemteka Septemba 6 mwaka 2024, huku ikionyesha ni kwa namna gani kila mmoja ameweza kuumizwa na hiki ambacho kimeendelea na kuweza kulani tukio kama hili ambalo limejitokeza hususan kipindi hiki ambacho kinaelekea uchaguzi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisikitishwa na kuvitaka vyombo vya usalama na uchunguzi viendelee kufanya uchunguzi mapema iwezekanavyo ili kubaini ni wakina nani wamehusika na matukio hayo, huku wakiomba zaidi jeshi la polisi na kuongeza nguvu kuweza kupata kile ambacho rais anakihitaji kuweze kupatikana. Sasa hii imemchukua kwa ukubwa zaidi moja kati ya viongozi wakubwa nchini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika maneno ambayo amehuzunika kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana kwamba amechukizwa na hiki ambacho kimeendelea. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii ameandika kwa lugha ya Kiingereza, amesema "I hate death much more when caused by a senseless criminals. Go baba, they shall all pay a deadly one day." Kwa maana ya Kiswahili anatafsiriwa kwamba nachukia kifo zaidi kinasababishwa na wahalifu wasio na maana. Nenda baba, watalipa siku moja. Kwa hiyo hiyo ndicho ambacho alikuwa amekiandika Dr. Tulia Ackson kuhusiana na namna ambavyo ameumizwa kwelikweli na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea hususan kwenye upande wa kifo hiki cha Ali Kibao ambaye ameuawa na watu wasiojulikana, na baadaye akaposti picha ambayo inamuonyesha ni kwa namna gani ameweza kuumizwa. Sasa kuna komenti za wadau mbalimbali wakiwa na toa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema, mzee wa watu wai ateseke namna hiyo, Mungu ampokee. Mwingine anasema wewe ni sehemu ya tatizo nchini na pengine wewe ni mtuhumiwa, umetumia nafasi yako ya uspika kuzuia mjadala wa utekaji bungeni na kwamba huna taarifa ya wanaotekwa. Sasa unashiriki msiba huu kinafiki kwa kuwakejeli wa Tanzania. Mwingine anasema mheshimiwa, rejea kauli yako uliyoitoa bungeni kuhusu utekaji, linganisha na kauli yako ya sahizi kuwa I hate death. Rais angekaa kimya, naamini wote wanaomposti marehemu nao wangekaa kimya. Mwingine sema yaani huna baya kabisa. Mwingine sema fungua bakuli tuone ng'ombe ambao wamekuwa wakiendelea. Mwingine sema tutakilinda chama chetu kwa nguvu zote, tutawatetea viongozi waliopo madarakani kwa damu na jasho. CCM ni chama chetu, tutakilinda kwa gharama yoyote ile. CCM oye, Samia oye. Mwingine sema uongo mama, Mungu hapendi, si ni wewe ulisema hakuna utekaji. Mwingine sema kama muhimili wa chombo cha kutetea na kuwazungumzia wananchi, hakuna chochote kilichomfanya zaidi ya kutubeza sisi wananchi tuliochagua. Hakika tunaonana 2025, tutawafuatilia mbali na ole wenu muibe kura, tutagawana majengo ya serikali. Mwingine anasema viongozi wetu muwe na uhakika, ipo siku mtakwenda kujibu kwa Mungu, tendeni mema, kifo kinakuja ghafla sana. Mwingine anasema watu wanataka kujadili utekaji bungeni, unakata sasa hivi unasema I hate death. Mwingine anasema usiku mwema ndugu zangu. Mwingine anasema binadamu ni mnyama hatari sana kuliko hata sumu ya Black Mamba. Mwingine anasema pita kimya kimya, we mtoto wa mkulima, usicomment kuhusiana chochote hapa, ubaya ubwela. Mwingine anasema mmemuua wenye mfano, tulia, ipo siku mtasema ukweli kama Mkapa alivyosema. Mwingine anasema tunapendana tukiwa hai ili siku moja tukitangulia mbele za haki neno upendo liwe na maana zaidi. Mwingine anasema Mheshimiwa Spika, wewe sinde ulikataa mauaji yasijadiliwe bungeni, leo unaposti kweli da, ukasema sio hoja rasmi.
Mwingine sema Madam Speaker, ruhusu wabunge wajadili hili ishu ya watu kutekwa na kuuawa. Kuna mambo ambayo yanaendelea ndani ya serikali, kuna watu wanamhujumu rais wetu. Mwingine sema sisi wa moja, ila tunapenda kutumia Kiingereza badala ya Kiswahili. Mwingine sema Mungu anaona wanafiki wote. Mwingine sema tena wewe utulie kabisa, wewe si ulisema watu wanajiteka wenyewe wanahama nchi. Mwingine sema vijana wadogo wanaangamizwa mzee. Mwingine sema ila mama wewe si ulikataa siku ile lisijadiliwe la kutekwa watu na kuheshimu sana, ila mbona naona nitalopoka neno. Mwingine sema nakumbuka ile kauli yako bungeni kuhusu utekaji. Da, Tanzania tuna safari ndefu sana, lakini ipo siku giza litatutoka usoni na tutapata mwanga. Hakuna atakayeishi milele. Poleni sana Chadema, poleni sana Watanzania wenye akili. Tunachohitaji wote muwe na kijana njano, uwe vyama vingi, tutabaki tu CCM. Mwingine anasema kwamba leo naona imekuuma, maana juzi pale bungeni ulikuwa unakataa hoja ya yule mama aliyesema watu wanatekwa, wewe ukawa unakata. Sasa umeona matokeo ndo haya, tunapoteza watu wasiokuwa na hatia. Mwingine akasema kwamba amen, Mungu azidi kumpumzisha. Mwingine akasema ni aibu juzi kati ulikataa hoja ya dharura hii kwa kusema kuwa bunge haliwezi kujadili hoja za mitandao. Je, leo mauaji ya huyu mzee umeyasikia wapi? Hizi mamlaka tunazipita tu jamani, sio za kuishi milele kama walivyowahi kusema mzee wetu hayati Ali Mwinyi kuwa maisha ya dunia ni hadithi tu, so ni vyema tukawa wenye kusimuliana hadithi nzuri. By maoni ya mtu mnyonge aise na chama bari mwenye kupenda haki na usawa. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, huku kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuumizwa na hiki. Mwingine anasema dhambi sana, yani RIP zimekuwa ni nyingi sana. Mwingine anasema wasoma comment. Mwingine anasema hapa kitu bana, wanakufa wanatekwa ovyo, hakuna action yoyote. Mwingine anasema kwamba mama, hebu tunaomba uendelee kuzungumza. Mwingine anasema njooni mnunue hiki ambacho mnakiona. Mwingine anasema kwa hakika haikuwa dunia ila ni mapito tu. Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti na ajalie awe miongoni mwa waja wema waliotangulia, amen. Mwingine sema angeruhusu mjadala bungeni, maadamu anaruhusu watu wa kufikirie vibaya. Hali ni mbaya sana, tunaogopa hata kuandika haya tunayoandika. Mwingine sema Mheshimiwa Tulia, una nafasi kubwa bado ya kukomesha haya mambo ya mauaji. Tafadhali sana mama, tumia nafasi yako tena na tena jambo na useme kuhusu hii taifa linaenda wapi sasa. Mwingine sema mama, ila ulikataa ile hoja ya utekaji bungeni, lakini si jua watekaji ndo wameamua haya. Mwingine sema kila nafsi itaonja umauti na Mungu ataifanya hilo. Mwingine sema aliibiwa bungeni hoja juu ya utekaji wa wananchi na watoto, na wewe ulijibu nini? Hatukusahau viongozi wote ambao wanakitumikia chama chako wamekuwa kimya na hawaelezi chochote kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu mwingine anasema kwamba kama anaona hivi mswada haukuletwa bungeni ukaukataa. Mwingine anasema kwamba mmemuua kisa vyeo, mtazani mnadumu navyo milele, hiyo damu ya mzee huyu haitawaacha salama. Mwingine anasema mama, tunaomba msamehe bungeni namna ambavyo mmekuwa mkiweza kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo kila mmoja ameonekana ni mtu ambaye ameumizwa na hiki ambacho kinaendelea, licha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia na yeye aliweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Mtewele Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ya Baharia TV, usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.